Wa West TV.
Bana, baada ya mchezo ambao Simba alipata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Tanzania Prison, kubwa zaidi ni goli la Ladack Chasambi ambaye katika mchezo dhidi ya Fountain Gate alijifunga. Unaambiwa Simba Sports benchi lake la ufundi limekamilika, limekuwa kubwa inavyotakiwa, kwa sababu wachezaji pamoja na wanasaikolojia, viongozi walikuwa pamoja na Ladack Chasambi kumfariji, kumpa moyo kwamba kijana, ulichokifanya ni kitu cha kawaida, wengi pia wanafanya, kwa hiyo jipe moyo. Mwisho wa siku katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison kijana amerejea na tumeona namna ambavyo alicheza vizuri na kupachika bao akipokea pasi kutoka kwa Shomari Salum Kapombe. Lakini naambiwa hiyo ni faida ya kocha mkuu Fadlu Davids kwamba ana uwezo wa kukaa, ana uwezo wa kuishi na vijana. Angekuwa kocha mwingine, Chasambi alivyochoma, alivyojifunga katika mchezo dhidi ya Fountain Gate asingepata nafasi, lakini kocha Fadlu ni kama baba, ameweza kumuelewa kijana na kumpa nafasi tena na tena, na ameonyesha kiwango. Lakini kubwa zaidi, wale waliokuwa wakimkejeli, imekuwa kama imekula kwao, kwa sababu kijana amerudi mchezoni na amefanya vizuri. Kwa maana hiyo Simba yupo nafasi ya kwanza alama 47, nafasi ya pili Young African alama 46, nafasi ya tatu ni Azam FC alama 39. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya komenti. Unafikiri msimu huu nani atakuwa bingwa kutokana na namna matokeo yanavyoenda? Lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.